Semekana kwamba ni klabu yake mpya ambayo wamefikia sasa hivi, na taarifa zinaeleza kwamba Feisal Salum kwa sasa hivi yuko Ulaya, lakini wapo ambao wanakuambia kwamba Feisal yuko Uarabuni. Lauzinho, Feisal yuko wapi?
Ni kweli Feisal alionyesha kwanza kabla ya kufika huku kwenye gym, siku anaondoka alionekana katika ndege moja ya kifahari, maana ile ndege ya kifahari ile aliposti picha na akatoa aya za Mwenyezi Mungu kuongelea kwamba kuna uadui ambao alifanyiwa. Na ni kweli Mungu akamjalia akafika huko anapoenda, julikani ni Arabuni ni huko Ulaya. Na leo kaonekana picha na nini, anachukua mazoezi na mazoezi katika gym. Kinamna moja au nyingine naweza nikasema kwamba vyovyote vinawezekana. Naweza akawa akapata timu au akasaidiwa kupata timu kutokana na uongozi wake, lakini nikija kwenye upande mwingine kwa sababu alikuwa anahusishwa na sakata la Azam. Na ukiangalia Bakhresa ni mtu ambaye ana pesa. Bakhresa ni mtu ambaye duniani wanamfahamu. Inawezekana Bakhresa ashindwi kumchukua kijana akamwambia bana ka relax, refresh your mind, eka akili vizuri, ingia gym, fanya mazoezi, ikifika time muda dirisha la usajili likikaribia kufungwa, kijana anaweza akarudi na akaweza akajiunga na timu ya Azam FC. Kwa hivyo vyote vinawezekana. Huo Azam anaweza akamsainisha akamkataba kijana, lakini akamtafutia timu nyingine huko nje, akampa fursa nyingine. Vyote vinawezekana. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana katika nini? Katika ulimwengu wetu.
Safari ya Feisal alionekana kuna maneno ya aya ya Qur'an aliandika pale chini, lakini pia akaonyesha kwamba kuna vitendo ambavyo amefanyiwa, akaandika mambo sijui anaweza wakakuua sijui hivi. Watu wakasema mbona kama anaitupia madongo klabu yake ya zamani, nazungumzia Dar es Salaam Young African. Kama haya maneno aliyoandika hapa inaonyesha kuna uadui ambayo unaendelea kati yake na Yanga.
Inaweza ikawa kweli uadui yupo kwa sababu Feisal alikuwa ni mchezaji wa Yanga. Tuseme still ni mchezaji wa Yanga kutokana bado taarifa rasmi hazijatoka. Na ukiangalia kabla ya kuposti hiyo aya aliposti picha ambayo inaonyesha nini, nyoka kumzunguka. Na tukiangalia tukisema nyoka ni mnyama mkali. Na alikuwa hata akifunga kuna staili yake alikuwa akiweka mkono na ufanya hivi anatema kama ambaye nyoka anatema anatoa ulimi wake. Ile ilikuwa watu wa Yanga hawajui, lakini yeye mwenyewe alikuwa ndani ya moyo wake anajua. Wamekuja kujua juzi baada ya yeye kunini kutoka ile kwenye ile sakata na kuposti ile picha ya nyoka. Ikimaanisha kwamba uadui upo ambao unamzunguka, kwa sababu nyoka amemzunguruka kwamba yule ni adui na nyoka ni adui kwa binadamu. Kwa hiyo ilionekana kwamba uadui umekuja kwa ndani yake na kuna uadui ndani ya Young Africa. Katika riski tunajua hakuna wote watakao kupenda. Inaweza kawa katika uongozi kuna kitu wamekosana nao, umeona kuna kitu anataka akutimiziwa, ndio maana akaamua afanye hivyo. Na pia kuondoka, kuna wengine wamelaumu, wengine wameongea, wengine wamesema aondoke, ana uwezo wa kuondoka, hiyo sisi ndo tumemkuza. Hakuna mtu anaweza kumkuza mtu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo ana uwezo wa kumkuza mwanadamu wewe kuonekana ni mtu wa thamani gani au mtu wa namna gani. Ile tu ni njia kwamba anaonekana apite kwamba kukua kwangu amepita sehemu fulani. Lakini wao wasijikae na kujigamba kusema kwamba sisi ndo tumemkuza, tumemtoa wapi. Hakuna kitu kama hicho. Anamkuza mtu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa kunaonekana uadui yupo, ila yeye ndani ya moyo wake anajua asiri ya kila kitu, kwa sababu sisi hatufahamu vitu vingi. Na siku atakaa siku aje kuongoa, na akifika huko kwenye hiyo timu yake au ni timu hiyo atakayoenda, lazima tu akikaa siku anaweza kaongelea hicho kitu ukatoka hilo dukuduku la ndani ya moyo wake.
Ameandika na kuambia kwamba naenda nimekuja kuanza maisha mapya kwenye majukumu. Yaani kuna timu ambayo ameenda, sababu ameandika kwamba ameenda kuanza maisha mapya sehemu nyingine.
Vyote vinawezekana kwa sababu alikuwa ni mchezaji wa Yanga na timu ambayo ilikuwa inahusishwa naye ni timu ya Azam. Kwa hiyo maisha mapya inaweza ikawa ni timu ya Azam. Kwenda nje kuchukua jimu, kufanya nini mazoezi, hiyo ni kawaida kwa sababu timu anayokwenda ina uwezo. Timu anayokwenda ina pesa. Haioni hasara kumsafirisha mchezaji kurelax kwenda kuspend, kwa sababu hii kuna watu wanasimama hizi wiki mbili. Kwa anaweza kurefresh mind akarudi akaanza maisha mapya katika hiyo timu yake mpya. Kwa hiyo watu tu wasipate nini, labda mchechao, labda kaenda si timu ya nje nini, kila kitu kitajulikana dirisha likifungwa.
Unahisi Yanga walikuwa hawamfanyii haki Feisal Salum?
Kusema kwamba Yanga amfanyii haki, no. Yanga anaweza wanamfanyia haki, lakini haki Haki inaweza ikawa ikatenguka kwa jambo dogo. Inaweza kawa sawa mmemfanyia haki, lakini nimetaka kuboreshewa kitu fulani, ikawa mtaki kunifanyia. Hapo ndio utaonekana haki na nini inavunjika. Lakini kwa kipindi cha nyuma, kwani ulisikia kwa kipindi cha nyuma alikuwa akilalamika kwamba haki ilikuwa anapata na mshahara alikuwa anapata vizuri na mahitaji yote, accommodation zote anapata. Lakini kwamba sometimes kuna muda ukifika ukitaka jambo lako na alijatimizwa, hapo ndo utaona kuna kididi kinyume, kuna vitu vingine vinaenda against. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Feisal inaweza kawa kuna vitu vyake avitaka, Yanga hakumtimizia, ndio ikawa ukiwa kitu unataka mtu asipokutimizia kidogo inakuwa umeenda nini kinyume na yeye. Kwa hiyo ndo hicho tu.
Walikuwa wanakuambia wananchi kwamba Feisal hawezi kucheza Tanzania akitoka Yanga, ni kwamba aidha Ulaya au kwenye timu za Uarabuni ambazo ni kubwa. Hii labda pengine itakuwa imeenda kutimia kama ambavyo walikuwa wanasema kipindi hicho akiwa Yanga.
Katika maisha kuna mzunguko mwingi. Ni kweli wanachosema Yanga kwa Feisal ni mchezaji mwenye chapter kubwa, ni mchezaji profile yake ni kubwa, na wao pia walikuwa na nia nzuri na yeye. Lakini sawa, mna nia nzuri na mimi, na mimi nataka kwenda sehemu nyingine. Umeona? Kwa hiyo unaonekana kwamba kitu fulani kimefanyaje akijatokea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza kaa akampitisha bana njia yako nyingine ili kufika hiyo sehemu unayoitaka. Pita Azamu, utaenda huko unapotaka, utaenda Arabuni, utaenda Uingereza, utaenda wapi. Kwa hiyo kila kitu ni maisha. Kwa hiyo wao wasilalamike, inaweza ikawa riski yake ipo Azamu, Azamu akacheza msimu mmoja akaenda nje. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Okay, tukija kwenye ligi ambayo Aziz Ki alikuwa anaonekana mara nyingi alikuwa inaambiwa kwamba Aziz Ki lazima Feisal awepo. Yaani Aziz Ki ilikuwa inaonekana analipa mshahara mrefu lakini hana msaada mkubwa kumzidi Feisal Salum. Tokea Feisal Salum aondoke, Aziz Ki amerudi kwenye moto, tunaona sasa hivi anafunga kwenye mechi muhimu kama vile ambavyo alikuwa anafanya Feisal. Na yapo maneno yameanza kuzuka kwamba Aziz Ki ni bora kuliko hata Feisal Salum. Lauzinho, unaionaje hii? Na wananchi wanakuambia na aende tu, Aziz Ki yupo.
Kusema ni bora, kuna bora kuna bora zaidi. Feisal ni bora zaidi kuliko Aziz Ki, ila Aziz Ki ni bora. Sijui umeelewa? Kipindi yupo Feisal, yupo Aziz Ki. Feisal alikuwa anacheza na Aziz Ki anacheza. Lakini unamuona mtu anayebadilisha matokeo ni nani? Ni Feisal. Na Aziz Ki yumo. Na pesa kubwa amenunuliwa. Na pia mafahari wawili hawezi kukaa zizi moja. Feisal alikuwa na utawala wake na Feisal ameendeleza utawala wake. Aziz Ki alishindwa kuvunja utawala wa Feisal. Sijui umeelewa? Feisal amefunga, amemzidi Aziz Ki, amemzidi assist. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia katika profile ya uchezaji, Feisal yuko juu. Kwa hiyo yeye yuyo fahari mmoja kaondoka, ndio maana unaona sasa hivi yule fahari mwingine alibaki anatawala, kwa sababu yule fahari ambaye alikuwa anamzidi yeye hayupo kwenye zizi. Ndio hicho kitu ambacho kinachoonekana.
Aziz Ki atatawala sana.
Atatawala kwa sababu Feisal si hayupo. Kwa lazima ndio wakati wake kutawala. Ndio.
Neno moja kwa watu wa Yanga, lakini pia kwa Feisal, una kipi cha kuwashauri? Lakini pia Feisal unamshauri nini?
Neno moja kwa watu wa Yanga kwanza, wasife moyo, alafu wasiwe na kebei. Shukuru kitu ambacho alichowasaidia, oneni thamani ya mtu, kwa sababu yule ameonyesha na amesaidia timu. Hayo mambo mengine tu msilaumu, mambo ya management, hamjui nyinyi yule ana tatizo gani au ana kitu gani. Leo hii nyinyi hapo akipatwa na tatizo, hamwezi mkasema nyinyi watu wa Yanga muende mkamsaidie. Wapo wachezaji wengi wamefika wamecheza timu hizo za Yanga na Simba, lakini baadaye wanakuja kuomba misaada kwa maradhi na magonjwa. Kwa hiyo yeye anachoangalia, anaangalia riski yake, anaangalia baadaye yake na anaangalia kusaidia ndugu zake. Kwa hiyo kama kitu akimtoshi, yeye lazima atafute changamoto nyingine. Si kila mchezaji atacheza kaandikiwa acheze Yanga mpaka kufa, hamna. Hamna mchezaji mwenye mapenzi ya timu. Mchezaji anafanya kazi ili aondoke. Na Feisal namshauri, uamuzi aliochukua ni sawa, kwa sababu yeye anaona, anaangalia nini, ile ni kazi yake, anaangalia mapato yake, anaangalia yeye anatumia nguvu yake. Kwa mimi ninachomshauri tu, kama kachagua timu nzuri, angalie misimamo yake na ajitahidi, a work hard, aweza kafanikiwa akapata timu hizo anazotaka huko nje ya nini safari ya baadaye.
Maneno ya Lauzinho, acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, we fans namba 1 wa Battle TV. Asante.